بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Baada ya mapumziko ya muda kidogo kwa ile ratiba iliyokuwepo mbele yetu wakati ule, tulisimamisha darsa kwa muda, na leo walillahi alhamdu umewadia muda wa kuendeleza pale tulipokomea katika majlisi iliyopita. Kama itakuwa hatujakosea, tulikuwa tumeanza mlango wa takfinul mayit, kumkafini maiti ama kumvisha sanda maiti. Tukafikia kipengele kinachosema wayustahabu fil kafani umurun, na inapendeza katika sanda kuzingatia mambo yafuatayo. Tukaeleza jambo la kwanza ambalo ni albayad, sanda iwe nyeupe. Inapendeza sanda kuwa nyeupe. Na hapa hapa kaja mushkila kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikafiniwa au ametoa pia maelekezo mtu akafiniwe katika nguo ambayo inaitwa ni nguo ya hibara yenye mistari stari. Tukaeleza maneno ya wanachuoni katika nukta hii. Kwa hiyo tulieleza cha kwanza nguo iwe nyeupe, kitu cha pili viwe vitambara vitatu, Vitambara vitatu. Kitu cha tatu iwe moja kati ya hizo nguo ni thaubu hibara. Kwa hiyo leo tunaanzia katika jambo la nne biidhnillah. Tuko pamoja? Qala arabi'u, jambo la nne la kuzingatia katika sanda, tabkhiruhu thalathan. Tabkhiruhu thalathan, kuifukiza mara tatu. Kuifukiza ile sanda mara tatu. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, idha jammartumul mayyita, mtakapomfukiza maiti, kwa maana ile sanda yake, faajmiruhu thalathan, mfukizeni mara tatu. Na hili la kufukiza inawezekana sasa hivi halipo na inatumika njia mbadala, kwa sababu mantiki ya kufukiza ni kupata harufu nzuri. Kwa hiyo badala ya kufukiza yanatiwa tu manukato katika kitambara cha sanda. Lakini kama itawezekana kufukiza, fabiha wa ni'ma, pia ifukizwe. Kwa maelekezo haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, idha jammartumul mayyita faajmiruhu thalathan. Qala Sheikh, wa hadha alhukmu, na hii hukmu ya kuifukiza sanda, la yashmalu almuhrima, haimuhusu yule aliyekufa akiwa katika ibada ya hija au ibada ya umra, aliyekufa akiwa ni muhrim, aliyehirimia moja kati ya hizi ibada mbili, huyu sanda yake haitofukizwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi almuhrim alladhi waqasathu an-naqa, wa qawli ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa yule mtu aliyekuwa kwenye hizo ibada alafu akafariki kwa kudondoka kwenye mnyama wake. Katika maelezo yaliyotolewa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alisema, wala tutayibuhu, wala msimtie manukato, iwe ni maji yake ya kumwoshea, iwe ni sanda yake, hapatakiwi kufukizwa wala kutiwa manukato. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa amehirimia akiwa atafariki wakati anavishwa sanda, sanda yake haitofukizwa wala haitotiwa manukato. Qala wala yajuzu almughalatu fil kafan, lakini vile vile ya kuzingatia, haifai kutafuta sanda ya ghali eti kwa kuwa labda aliyefariki ni mtu ambaye ana hadhi yake, ana heshima yake, ana uwezo wake, kwa hiyo sanda yake pia inatakiwa iwe sanda VIP. Mafisha hadha alkalam fil kafan. Hii mambo huyu tajiri huyu maskini, hii katika sanda hamna. Kwa hiyo haifai kutafuta ughali katika sanda, wala ziyadatu fihi ala thalatha, wala kuzidisha zaidi ya vitambara vitatu. Limadha? Qala li'annahu khilafu ma kuffina fihi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Kama taqaddama fi almas'alati as-sabiqa, kwa sababu kufanya hivyo, kutafuta sanda ya ghali kwa maksudi au kuzidisha zaidi ya vitambara vitatu katika sanda, ni kinyume na vile alivyokafiniwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kama ilivyotangulia katika masala yaliyopita. Qala wa fihi ida'atun lilmal, lakini zaidi ya hapo kutakuwa kuna kupotezwa mali. Kama sanda inauzwa labda 30,000, imesema hii 30,000 haiendani na hadhi ya maiti yetu. Sasa hivi umebaki mwili tu. Kwa hiyo hadhi ya maiti yenu huyu angalau apate sanda ya 500,000. Kwa hiyo inawezekana kama hiyo bei hamna Tanzania, ikaagizwa hata nje ikaja na ndege. Na kuna baadhi ya watu wana maksudi katika masala haya. Haya si mafunzo ya Uislamu. Haifai kutafuta ughali katika sanda, labda iwe sanda yenyewe imepanda madukani, kwa hiyo utanunua kwa bei ambayo wanauziwa wengine, lakini kutafuta sanda ya bei ya ghali kwa maana yenye hadhi zaidi kuliko sanda za kawaida, hii haifai, wala kuzidisha zaidi ya vitambara vitatu pia haifai. Qala huwa manhiyun anhu la siyama walhayyu aula bihi, lakini zaidi ya hapo hili swala limekatazwa, hususan ukizingatia kwamba yule aliye hai ni aula zaidi kutumia hii mali kuliko maiti. Kama kuna sanda ya kawaida kwa bei ya kawaida inunuliwe, kitakachobaki watu watarithi. Na kama ni nguo nzuri, aliye hai ndo ana haki zaidi ya kuvaa nguo nzuri kuliko aliyekufa. Wewe ukivaa kanzu ya 50,000, ya 100,000, laisa fi dhalika bas, madamu una uwezo. Hata huyu aliyekufa katika uhai wake, hata akivaa kanzu ya 200,000 haulizwi, akivaa kanzu ya 500,000 haulizwi, lakini madamu ameshakufa, basi itafutwe ile sanda ambayo inakubalika kisheria, kwa kuwa hii mali matumizi yake hasa makubwa ya namna hii, wale walio hai ndio wana haki zaidi kuliko aliyekufa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume anasema inna Allaha kariha lakum thalathan, Allah anachukia vitu vitatu, hapendi hivi vitatu vifanywe na nyinyi. Qila waqala, umbea. Allah anachukia umbea. Umesikia huku unapeleka huku, nimesikia fulani imesemekana, la. Wa idha'at almali, na kupoteza mali, kwa maana kuitia katika matumizi ambayo si matumizi ya lazima, au kupoteza mali kwa namna nyingine yoyote vile. Mali ni kitu ambacho kinatakiwa kitunzwe. Mali ni kitu ambacho kinatakiwa kitunzwe. Kwa hiyo Uislamu unakataza mtu kuipoteza mali pasi na sababu ya msingi. Labda wewe Allah kakujalia tu uwezo, unasimama na tenga lako unamwaga, jamani, kumi kumi hizo nyang'anyieni. La, hadha la yajuzu shar'an. Kama ni zaka, toa zaka ifiki kwa wastahiki. Kama ni sadaka, wape sadaka wale ambao wanastahiki. Qala wa kathrata sual, lakini vile vile Allah anachukia wingi wa maswali ambayo hayana faida. Ya ayuha alladhina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Kwa hiyo kathratu sual, wingi wa maswali ambao Allah haupendi, ni yale maswali yasiyotija wala faida. Lakini maswali yenye faida ni maswali ambayo yanapendeza na yanatakiwa. Ndio maana katika sifa za Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma alikuwa na lisanun saul. Ndio maana Allah kamjaalia ilmu pamoja na sababu nyingine, alikuwa na ulimi mwepesi kwenye kuuliza. Alikuwa na ulimi mwepesi kwenye kuuliza. Kwa hiyo maswali ambayo yanatija, yana faida, inafaa kuyauliza, lakini maswali ambayo hayana faida zaidi ya kusumbuana, au hata ukijibiwa hilo jibu halina manufaa, maswali haya ndiyo ambayo hayapendwi. Tayib, ashahid fi alhadith wa ida'at almal. Kipengele cha ushahidi kwenye hii hadithi ni maneno ya Mtume kwamba Allah anachukia kupotezwa kwa mali. Kivipi? Kwa sababu kutumia mali nyingi kwenye sanda kutafuta ule ughali ni sehemu katika kuipoteza mali. Qala rahimahullah, anasema Sheikh Al-Albani, wa yu'jibuni bihadhihi almunasaba ma qalahu al-allama Abu at-Tayyib fi ar-Rawdati an-Nadiyya. Na inapendeza kwa mnasaba huu ni yataje yale ambayo ameyasema mwanachuoni Abu Tayyib kwenye kitabu Ar-Rawdatu an-Nadiyya. Anasema hivi: walaysa takthiru al-akfani wal-mughalatu fi athmaniha bimahmudin, kukithirisha sanda au kutafuta ughali kwenye sanda si jambo lenye kupendeza wala lenye kusifiwa. Fa innahu laula wurudu shar'i bihi lakana min idaa'ati al-mal, kwani swala hili hata kama sheria isingekataza Lingekuwa tu linaonekana kwamba ni sehemu katika kupoteza mali, li'annahu la yantafi'u bihi almayit, kwa sababu kiuhalisia maiti hanufaiki na sanda nzuri. Sawa wala la? Masahaba wamekufa wengine sanda hazijawatosha kama tulivyoona. Akizibwa upande wa kichwa miguu inabaki wazi, akizibwa upande wa miguu kichwa kinabaki wazi. Wa hum afdalun nas fi hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Na tunatambua kwamba masahaba ni watu bora katika umma huu baada ya mtume. Kwa hiyo sanda zao kuwa hazijakamilika, ubora wao haujapungua. Kwa hiyo pale watu wanapotafuta sanda ya ghali, hii haimnufaishi maiti chochote. Kama ni mbaya huyu atakuwa mbaya, kama ni mwema Allah atamlipa kwa wema wake. Qala wala yaudu naf'uhu 'ala alhayy, kama ambavyo hii sanda ya ghali na sanda nyingi pia haina manufaa kwa aliye hai. Qala wa rahima Allahu Aba Bakr as-Siddiq haythu qala, na Allah amrahamu Abu Bakr Siddiq pale aliposema innal hayya ahaqqu bil jadid, hakika aliye hai ndio ana haki zaidi ya kuvaa kipya. Lamma qila lahu inda ta'yinihi li thawbin min athwabihi fi kafanihi, aliyasema haya pale alipoainisha nguo ambayo itatumika kama sanda yake. Watu wakamwambia inna hadha khalaqun, hii nguo uliyochagua kama sanda yako itakayokuja kutumika wakati huo, hii ni chakavu. Alichagua nguo akasema, jamani, hii shuka ndio itakayokuwa sanda yangu. Akaambiwa inna hadha khalaq, hii imechoka imechakaa. Akasema innal hayya haqu biljadid, hata kama imechakaa hii, kama ni masala ya nguo mpya, aliye hai ndo ana haki zaidi na nguo mpya kuliko aliyekufa. Qala wal mar'atu fi dhalika karrajuli, wal mar'atu fi dhalika karrajuli, na mwanamke kwenye hili ni sawa na mwanamme. Wal mar'atu fi dhalika karrajuli, na mwanamke kwenye hili la sanda, yote haya tuyoeleza, mwanamke na mwanamme sawa. Idh la dalila ala tafriq, kwa sababu hakuna dalili inayotofautisha kwamba sanda ya mwanamke sijui itakuwa na kilemba, sijui itakuwa na kofia, sijui itakuwa na gauni. La, kama mwanamme ni vitambara vitatu, mwanamke pia ni vitambara vitatu. Kushne, hakuna kupeana tabu kama tulizokuwa tunapewa huko awali. Katika sanda zilizokuwa zinaonekana ni ngumu kuziandaa ni sanda ya mwanamke. Nafikiri wale ambao walishawahi kuhudhuria maandalizi ya sanda watakuwa ni mashahidi jinsi kitambara kinavyokatwa, sindano inavyopita, mara kumeshonwa kitu fulani, mara kitu fulani, ili mradi kupeana tabu. Kwa hiyo shekhe anasema wal mar'atu fi dhalika karrajuli, mwanamke na mwanamme katika hili ni sawa. Kwa nini sawa? Idh la dalila ala tafriq, sababu hakuna dalili inayoonyesha tofauti ya sanda ya mwanamke na sanda ya mwanamme. Qala wa amma hadithu Layla binti Qaif ath-Thaqafiyya fi takfin ibnatihi sallallahu alaihi wasallam fi khamsati athwab fala yasihhu isnaduhu. Ama hii hadithi ambayo wanaweza wakaitumia baadhi iliyopokelewa na Laila bintu Qaif kwamba bwana mtume alimkafini binti yake katika vitambara vitano, fala yasihu isnaduhu, isnadi yake haiko sawa, haijanyooka. Katika wale wapokezi wake kuna matatizo kidogo. Lianna fihi Nuh ibn Hakim al-Thaqafi. Tatizo liko wapi? Katika mtiririko wa wapokezi kuna huyu bwana anaitwa Nuh ibn Hakim Mthaqafi. Huyu anasema wa huwa majhulun kama qala al-Hafidh ibn Hajar wa ghayruhu. Na huyu Nuh ibn Hakim hatambuliki. Na katika upokeaji wa hadithi ukishakuwa hutambuliki wewe ni dosari. Kwa hiyo ukiwemo katika listi ya wapokezi na wewe hutambuliki, maana hii hadithi ina mashaka, na ikiwa na mashaka inawekwa pembeni. Qala wa fihi illatun ukhra bayyanaha az-Zaila'i fi nasb ar-raya. Lakini vile vile katika hii hadithi kuna ila nyingine ambayo anaibainisha al-Imamu Az-Zailai kwenye kitabu chake Nasbu Raya. Kwa hiyo kama hii itatumika kuwa ni hoja kwamba lazima sanda ya mwanamke vitambara vizidi, tutengeneze hiki na hiki dalili, hadithi ya Laila hii hadithi ina matatizo, siyo sahihi.
Qala wa nahwuhu ma zadahu ba'dhum fi qissati ghasl ibnati an-nabiy Zainab al-mutaqaddima, na mfano wa nyongeza hizo zipo vile vile kwenye lile tukio la kuoshwa kwa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Zainab. Hii riwaya imekuja kwamba bwana Mtume alitoa maelekezo, lakini wengine wakazidisha fakaffannaha fi khamsati athwabin, kwamba tukamkafini Bi Zainab katika vitambara vitatu. Anasema fa innaha shadhatun au munkara kama haqqaqtuhu fi dhaifa. Ziada hii vile vile ni ziada dhaifu kama nilivyolihakikisha hilo katika silsila adhaifa. Hiki ni kitabu cha Sheikh Nasiruddin Albani alayhi rahmatullahi ta'ala. Kwa hiyo ikiwa hizi ndio dalili zinazotumika, hizi ni dalili mbovu. Tunarudi katika asli kwamba sanda ya mwanamke ni sawa na sanda ya mwanamme, kwa kuwa maelezo yote yaliyotangulia hakuna hata sehemu moja penye angalau ishara kwamba haya yanamuhusu mwanamme, hayamuhusu mwanamke. Na siku zote katika asli ya sheria inapokuja amri, mwanamke anaingia, mwanamme anaingia, labda ije kutofautishwa baada ya hapo. Na kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, an-nisa'u shaqaiqu ar-rijal, an-nisa'u shaqaiqu ar-rijal, wanawake chimbuko lao ni wanaume, wanawake ni sehemu katika wanaume, kuonyesha kwamba hukumu nyingi wanawake na wanaume wanashirikiana. Intaha babu takfir almayit. Tunaingia mlango wa 12 insha Allah taala. Mwisho tutakaposaliwa na kama dakika 10 hivi, tutarudi kwa vitendo ili tuyatabikishe haya ambayo tumeyasoma katika takfinul mayit. Na dakika 10 zinatutosha kwa sababu hili si gumu, ni rahisi mno, ni kiasi tu ya kunyongorota, mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo mwisho mwisho biidhnillahi taala tutabakisha muda ili turudi katika vitendo katika huu mlango uliotangulia wa kumkafini maiti. Twende kwenye mlango wa 12. Qala hamlu aljinazati wattiba'uha, kulibeba jeneza na kulifuata ama kulisindikiza. Tayari mtu amesha kafiniwa, tunalibeba jeneza sasa, tunalipeleka sehemu ya kwenda kuliswalia, kwa sababu mlango wa swala bado hapa hujaja. Na huu mlango wa kubeba jeneza umetangulia mlango wa swala, kwa sababu mara nyingi maiti huswaliwa sehemu tofauti na pale alipofia ama alipokafiniwa. Mara nyingi inatokea hivyo. Na hata wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na sehemu maalum ya kuwaswalia maiti nje ya msikiti. Kwa hiyo walikuwa wakifa huko wanaletwa pale, wanaswaliwa, alafu wanaelekezwa wapi? Makaburini. Ndio maana ameutanguliza huu mlango wa kulibeba jeneza na kulisindikiza. Ina maana tumetoka nalo nyumbani, tunaelekea nalo sehemu ya kufanya nini? Ya kuswalia. Na ikiwa sehemu ya kuswalia ni karibu na nyumbani, kubeba jeneza na kulisindikiza itakuwa ni kuanzia baada ya swala kuelekea makaburini. Qala wayajibu hamlu aljinazati wattiba'uha, na ni wajib kulibeba jeneza na kulisindikiza, kumbeba maiti yani na kumsindikiza ni wajib. Lakini huu ni wujub alkifai, ni wajibu wa kutoshelezana, kwa maana wakifanya baadhi basi ule wajibu unakuwa umekwisha kwa hao baadhi kulisimamia hilo swala. Qala wadhālika min haqqi almayyit almuslimi ala almuslimin, na hii ni haki ya maiti muislamu kwa waislamu wenziwe, yani walio hai wana wajibu wa kumbeba ndugu yao aliyefariki na kumpeleka kuswaliwa au kumpeleka makaburini, kwa kuwa huyu aliyefariki hii ni haki yake kwa wale walio hai. Qala fi dhalika hadith adhkuru ithnain minha, na katika hili kwamba hii ni haki ya maiti kufanywa hivyo kuna hadithi nyingi, lakini shekhe anasema nitataja tu hadithi mbili kuonyesha kwamba hii ni haki yake, lazima abebwe, apelekwe kuzikwa. Al-awwalu, hadithi ya kwanza ni qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimfikie aliposema haqqul muslimi ala almuslimi, wa fi riwaya Yajibu lilmuslimi ala akhihi, haki ya muislam juu ya muislamu mwenziwe. Na katika riwaya nyingine ni wajib kwa muislamu kumfanyia ndugu yake khamsun, mambo matano. Jambo la kwanza, raddu salami, kuitikia salam. Mwenzako anakusalimia assalamu alaikum wa rahmatullah, ni wajib uitikie, wajib, kwa sababu kuanza salamu ni sunna, lakini kuitikia salamu ni wajib. Na kama mmesalimiwa mko kiringi, akiitikia mmoja amewatosheleza, ijapokuwa inapendeza muitikie nyote, lakini akiitikia mmoja yeye atapata thawabu, nyinyi wengine hampati kitu. Wazi hadha alkalam. Lakini mkinyamaza nyote na mmesikia, kullukum athimun, nyote mnakuwa mmepata madhambi. Kwa hiyo unapokuwa mwenyewe inakuwa ni fardhu ain kujibu, mnapokuwa wingi inakuwa ni fardhu kifaya. Na lafdhi zilizokuja kwenye salamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna lafdhu ta'ala, neno ta'ala hakuna. Lakini kuna maswali yalikuwa yanaulizwa kuhusiana na kuzidisha zaidi ya hapo. Je, inafaa kuzidisha wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, mfano ukasema wa maghfiratuhu? Taban zimekuja baadhi ya riwaya zikijuzisha hilo na baadhi ya riwaya kutoka kwa masahaba zikikataza hilo. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wamesema inafaa kuzidisha zaidi ya barakatu, ukasema labda wa maghfiratuhu, na lafdhi sana sana ambayo wanahitaja ni wa maghfiratuhu. Wanasema inafaa kuzidisha wa maghfiratuhu, lakini katika kujibu salam, sio kutoa salamu. Kwa dalili gani? Wakasema dalili ya kwanza ni kauli ya Allah subhanahu, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, mnaposalimiwa jibuni kwa namna bora zaidi au kama mlivyosalimiwa. Kwa hiyo wanasema namna bora zaidi ni hivi: assalamu alaikum, kujibu bora zaidi unasema wa alaikum salam wa rahmatullah, unaongeza assalamu alaikum wa rahmatullah, unajibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa huyu aliyekusalimia kamaliza, hiyo bora zaidi wewe unaipata wapi? Amekusalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo anasema hapa bora zaidi ni kuzidisha baada ya wa barakatuhu, utasemaje? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wamesahihisha baadhi ya riwaya zilizokuja na hii ziada, lakini kwenye kuitikia baadhi wameidhoofisha, wakasema madamu imefika mwisho na wewe unatakiwa ufike pale pale mwisho, kwa sababu bwana Mtume alikuja mtu akasalimia assalamu alaikum, akasema 10, assalamu alaikum wa rahmatullah 20, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh 30. Kwa hiyo ina maana hapa ndio imefika mwisho. Lakini baadhi ya riwaya na baadhi ya masahaba katika kujibu wamezidisha wa maghfiratu. Kwa hivyo wanachuoni wale ambao wanaona hizi riwaya ni sahihi wanasema si vibaya katika kujibu ukazidisha wa maghfiratuhu ahyanan, sometimes. Kwa hiyo haki ya kwanza ni raddu salam, kuitikia salam, na hii pia ni haki ya njia. Unapokuwa njiani, katika yale ambayo unatakiwa yatekeleze ni kuitikia salam. Qala wa iyadatul maridhi, na kumtembelea mgonjwa. Watiba'ul janaizi, na kusindikiza maiti, kulifuata jeneza. Qala wa ijabatu da'wa, na kuitika mwaliko. Wa ijabatu da'wa, na kuitika mwaliko. Na mialiko tunaweza tukasema iko aina mbili. Kuna mwaliko maalum na mwaliko wa pamoja. Yaani mtu kasimama baada ya swala, jamani, insha Allah taala kesho Jumamosi baada dhuhuri patakuwa na ndoa hapa itafungwa na patakuwa vile vile na walima, mmealikwa, changanyikeni. Sawa la? Hapa sio lazima wewe kama wewe kuja, sababu mnapoalikwa 100 kwa namna hii inawezekana wakaja wawili, na hawa wawili wanapokuja wametekeleza fardhu kifaya, sawa sawa. Lakini wanasema unapoalikwa wewe kama wewe private, bana, kesho na harusi naomba uhudhurie bana, mwaliko maalum huu. Wanasema huu unakuhusu na unatakiwa uhudhurie, otherwise uwe na dharura. Lakini vile vile katika vitu ambavyo vinazuia mtu kuhudhuria kwenye mwaliko, labda ni lima ya harusi, Pale panapokuwa kwenye hiyo shughuli kuna munkar, jambo ambalo linafanywa na linamkasirisha Allah subhanahu. Qala wa tashmitul atis, wa tashmitul atis, na kumwombea rahma aliyepiga chafya. Mtu kapiga chafya akasema alhamdulillah, wewe unamwambia yarhamukallah. Hii yarhamukallah ndiyo inaitwa tashmit. Tashmitul atis ni kumwambia yarhamukallah yule aliyepiga chafya baada ya kusema alhamdulillah. Kwa hiyo sharti la kuambiwa yarhamukallah ni lazima aseme alhamdulillah. No alhamdulillah, no yarhamukallah. Na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, siku moja kuna mtu alipiga chafya mbele yake, chafya, akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, mbwembwe. Abdullah ibn Umar akakasirika sana, akaambia hii wassalatu wassalamu ala rasulillah umetoa wapi, wakati alichofundisha Mtume idha atasa ahadukum falyahmadillah, atakapopiga chafya mmoja wenu amhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah. Kwa hiyo ishia pale alipoishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika hii athari kuna tahadhari kubwa sana kwamba tukomee pale tulipoachwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na tuache hizi lugha za kuna ubaya gani. Ubaya upo hata kama jema unalolifanya ni jema, lakini madamu tu sheria haijakufundisha kulifanya hilo jema sehemu hiyo kwa wakati huo, basi kulifanya itakuwa hauko sahihi. Ashahid wa tibau aljanaiz, kusindikiza maiti ni haki katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Qala thani, ushahidi wa pili, qauluhu aidan, ni maneno ya Mtume vile vile aliposema udu almarida, watembeleeni wagonjwa, wattabi'u aljanaiz, na wasindikizeni maiti, tudhakirkum alakhirah, kufanya hivyo kutawakumbusha akhira. Haya yote maili yanakumbusha akhira, kumtembelea mgonjwa, lakini vile vile zaidi ni kumsindikiza maiti. Qala wattiba'uha ala martabataini, na kulisindikiza jeneza, kumsindikiza maiti kuko daraja mbili. Alula, daraja la kwanza, ittiba'uha min indi ahliha hatta salati alaiha, ni kumsindikiza maiti kutoka pale alipotolewa mpaka sehemu ya kumswalia. Hii ni aina ya kwanza ya kusindikiza. Labda katolewa Ngarenaro hapo analetwa Qiblatain. Kwa hiyo hii ni martaba ya kwanza. Wal ukhra, na martaba ya pili, ittiba'uha min indi ahliha hatta yufragha min dafniha, ni kumsindikiza maiti kuanzia anapotolewa pale alipo nyumbani mpaka kumfikisha makaburini. Ina maana unaanza nyumbani mpaka sehemu ya kumswalia, baada ya kuswaliwa unamsindikiza tena mpaka makaburini. Qala wa kullu minhuma fa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na usindikizaji wa aina zote hizi mbili aliufanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Farawa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, anapokea Abu Sa'id Allah amwi radhi amesema, kunna maqdama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani al-Madina, sisi tulikuwa tumemtangulia Mtume katika mji wa Madina. Idha hudhira minna almayit adhana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, panapoletwa maiti tunamtaarifu Mtume salawatullahi wa salamuhu alayhi. Qala fahadharahu wastaghfara lahu, Bwana Mtume anahudhuria na anamwombea maghfira, na inawezekana hii ni katika hali ya maradhi. Hatta idha qubid insarafa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa man ma'ahu hatta yudfan. Inapomalizika kadhia ya huyu maiti, ina maana labda amesindikizwa kutoka alipo mpaka ameletwa sehemu ya kumswalia. Bwana Mtume akishamaliza anaondoka, Wa rubbama tala habsu dhalika ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani bwana mtume mara kwanza alikuwa anabaki mpaka wanamaliza kuzika. Insarafa an-nabiy wa man ma'ahu hatta yudfan. Bwana mtume anaendelea kubaki mpaka wanamaliza kuzika. Qala wa rubbama tala habsu dhalika ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema masahaba, na mara nyingine tunaona bwana mtume anakaa muda mrefu, kwa sababu kuanzia kuitoa maiti nyumbani, kuileta sehemu ya kuswalia, kutoka pale kwenda makaburini, walikuwa wanamshirikisha mtume kuanzia mapema. Kwa hiyo anahudhuria usindikizaji wote huu wa kwanza na wa pili. Wanasema mwisho tukaona bwana mtume ni kama vile tunamweka muda mrefu. Qala falamma khashina mashaqqata dhalika alayhi, tulipochelea uzito kwa mtume, qala ba'dhu alqaum li ba'd, baadhi yetu wakaambizana, law kunna la nu'dhinu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi ahadin hatta yuqbad, mnaonaje lao ingelikuwa hatumpi taarifa mtume mpaka mtu afe? Kwa sababu walikuwa wanatoa taarifa mtu akiwa mgonjwa taabani, angalau mtume aje amlakinishe shahada. Kwa hiyo akasema, mnaonaje tusitoe taarifa mpaka mtu afe, labda fa idha qubida adhanna, atakapokufa tutamtaarifu mtume. Falam yakun alayhi fi dhalika mashaqqatun wala habsun, tukifanya hivi hatutomweka mtume muda mrefu. Lakini hii ya kwanza anakuja akiwa mgonjwa labda mahututi, anafariki, mtume yuko pale pale, tunatoka naye mpaka sehemu ya kuswalia, tunatoka naye mpaka makaburini, tunamweka mtume muda mrefu. Qalu fafa'alna dhalik, wanasema tukafanya hivyo kwamba tusitoe taarifa mpaka mtu anapokufa. Qala wa kunna nu'dhinuhu bilmayit ba'da an yamut, na tulikuwa tunampa taarifa za msiba baada ya kuwa tayari mtu amekwisha kufa, si mgonjwa. Fayati fayusalli alayhi, bwana mtume anakuja anamswalia. Qala farubbama nsaraf, mara nyingine anaondoka mara tu baada ya kumswalia. Wa rubbama makatha hatta yudfana almayit, na mara nyingine anakaa tunasindikiza naye mpaka mazishi yanamalizika. Qala fakunna ala dhalika hinan, tukawa katika hali hii kwa muda fulani. Thumma qulna, kisha tukasema, law lam yashkhas an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law mtume asingekuja, wa hamalna jinazatana ilayhi hatta yusalli alayhi inda baitihi lakana dhalika arfaqa bih. Wakabadilisha tena rai, mnaonaje sasa hata mtu anapokufa tusimtaarifu mtume, sisi tufanyeje? Tumbebe maiti mpaka msikitini sehemu ya kumswalia, bwana mtume amkute pale, aje amswalie, alafu sisi tukazike. Hii itakuwa ni nafuu zaidi kwa mtume. Qala fakana dhalika al-amru ila al-yawm, ikawa hali ni hiyo mpaka hivi sasa, yani kwa wakati huo. Kwa hiyo bwana mtume kapitia stage zote, alikuwa anakwenda akiwa mtu bado mgonjwa, labda anamfanyia yale ambayo ya kumfanyia wakati huo, ikiwa pamoja na kumlakinisha baada ya kufa, wanakuja naye pamoja na mtume mpaka sehemu ya kumsalia, wanatoka pamoja mpaka makaburini. Wakaona hii itakuwa tabu, wakabadilisha utaratibu masahaba, tumtaarifu mtume baada ya mtu kufariki, wakawa wanafanya hivyo. Kwa hiyo bwana mtume anakuja kushiriki, kuja na maiti mpaka msikitini au sehemu ya kumswalia na kumswalia, alafu kwenda makaburini. Baadaye pia wakaona hii tabu, wakawa hawamtaarifu mtume mpaka wanapoleta maiti sehemu ya kuswalia. Kwa hiyo hadithi hii imekuja kama ushahidi kwamba mtume kayafanya yote haya, kusindikiza kutoka nyumbani mpaka sehemu ya kuswalia na kusindikiza kutoka nyumbani sehemu ya kuswalia mpaka makaburini. Qala wala shakka fi anna almartabata al-ukhra afdalu min al-ula, na wala hakuna shaka kwamba hii aina ya pili ya usindikizaji ni bora kuliko ya kwanza. Ya pili ni ile ambayo unaanzia nyumbani sehemu ya kumswalia mpaka mnamaliza kuzika. Anasema hii ndiyo bora zaidi kuliko ya kwanza. Ya kwanza unaanzia nyumbani mpaka sehemu ya kumswalia. Taban atakayefanya hivi sio kwamba ana makosa, inawezekana ukabeba mpaka sehemu ya kumswalia na mwingine labda akaanzia sehemu ya kumswalia mpaka makaburini, lakini kama utaweza kufanya mzunguko wote huu ni bora na kuna daraja kubwa zaidi, yani kutoka na maiti nyumbani mpaka sehemu ya kumswalia na baada ya hapo ukaendelea kumsindikiza mpaka makaburini. Hii ni bora zaidi katika fadhila na ujira, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man shahida aljinazata min baitiha Wa fi riwaya man ittaba jinazata muslimin imanan wa ihtisaban, anasema Mtume yoyote ambaye atashuhudia maiti, atahudhuria mazishi, min baitiha, kuanzia kwenye nyumba aliyopo maiti. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, man ittaba jinazata muslimin imanan wa ihtisaba, atakayesindikiza maiti ya Muislam kwa imani kwamba anatakiwa afanye hivyo kwa amri ya Allah na mafundisho ya Mtume na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah, akamsindikiza maiti hata yusalla alaiha, mpaka akaswaliwa. Ina maana akatoka naye nyumbani mpaka sehemu ya kumswalia. Bwana Mtume anasema falahu qirat, huyu atakuwa na qirat. Nini maana ya qirat? Itakuja mwisho wa hadithi. Qala wa man shahida hatta tudfan, na yule ambaye atashuhudia mazishi, atasindikiza maiti mpaka azikwe, na maana akatoka naye nyumbani sehemu ya kuswalia mpaka makaburini. Na katika riwaya nyingine yufragha minha, mpaka mazishi yamalizike, falahu qiratan, huyu ana qirat mbili. Maana yake ni kwamba hata ambaye ataanzia sehemu ya kumswalia mpaka makaburini, huyu pia ana qirat moja, kama ambavyo alianzia nyumbani mpaka sehemu ya kumswalia akaishia hapo, ana qirat moja vile vile. Anayepata mbili ni yule ambaye kaunga nyumbani, musalla, musalla, makaburini, huyu ana qirat mbili min al-ajri, katika malipo. Hizo qirat mbili usawa wa malipo yake atakayopata. Qila ya Rasulullah, pakasemwa, akaulizwa Mtume, ewe Mtume wa Allah, wamal qiratani, na hizi qiratani ndio vitu gani? Hizi qirati mbili ndio kitu gani? Kwa hiyo huu pia ulikuwa ni msamiati kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa hawajui qirati nini, na wao ni Waarabu, eh? Na wao ni Waarabu, lakini mara nyingine Bwana Mtume alikuwa anatumia baadhi ya maneno, wanamuuliza Mtume nini maana ya hili neno. Ndio maana wanasema baadhi ya wasomi kwamba hakuna mtu anayetambua misamiati yote ya lugha yake isipokuwa mitume tu. Mitume katika wanadamu ndio watu pekee ambao wanajua misamiati yote ya lugha zao, lakini wengine tofauti na mitume hakuna anayejua misamiati yote ya lugha yake. Hata sisi kwenye Kiswahili anaweza akasema mtu hapo ukawa umetoa tu macho, anaongea lugha gani huyu? Utamuelewa matatu matano yamekupita. Na ni Kiswahili hicho hicho ambacho unazungumza kila siku, unajipiga kifua kwamba wewe hodari. Ndio maana katika hadithi nyingi Bwana Mtume anazungumza vitu, maswahaba wanamuuliza nini maana ya hiki, nini maana ya hiki, nini maana ya hiki, lakini yeye hajawahi kuambiwa kitu alafu akashindwa kuelewa maana ya neno. Na hii ni sehemu katika muujiza. Qila ya Rasulullah wa mal qiratan, masahaba wakamuuliza hizo qirati mbili ndio nini? Qala mithlu aljabalaini adhimaini, akasema huu ni mfano wa majabali mawili makubwa. Kwa hiyo qirat ni kitu kikubwa mfano wa jabali. Maana yake yule ambaye atasindikiza na akapata qirati moja ni kitu kikubwa mfano wa jabali, na huu ni mfano wa thawabu ambazo atazipata. Wa fi riwayati al-ukhra, na katika riwaya nyingine, kullu qiratin mithlu Uhud, kila qirati moja ambayo Mtume kaipigia mfano ukubwa wake ni mfano wa mlima wa Uhud. Yani wewe umesindikiza maiti kutoka nyumbani mpaka sehemu ya kuswaliwa, malipo unayopata ukubwa wake ni kama mlima wa Uhud. Na mlima wa Uhud ni mlima mkubwa kwa kilomita, ni jilima hilo. Kwa hiyo hizi ni fadhila kubwa. Ndio maana Sheikh akasema yule ambaye ama hii martaba ya pili, aina ya pili ya kusindikiza kwa mzunguko wake wote, kuna fadhila zaidi kuliko kusindikiza kutoka nyumbani mpaka sehemu ya kuswaliwa au sehemu ya kuswaliwa mpaka makaburini. Kuna shawahid za hadithi hii. Qala walilhadithi shawahidu an jama'atin min as-sahaba.
Hadithi hii ina baadhi ya mapokezi mengine kutoka kwa masahaba wengine, lakini hapa Sheikh ametaja tu riwaya nyingine moja ya Abu Huraira ambayo ina ziada ya faida. Qala fi ba'd ash-shawahid an Abi Huraira ziyadatun mufida la'allahu min al-mustahsan dhikruha. Na katika baadhi ya dalili zinazosapoti haya yaliyotajwa kwenye hadithi hii ni hadithi ya Abu Huraira, na anasema Sheikh inapendeza kuitaja kwa kuwa ina baadhi ya ziada ambazo zinatupa baadhi ya faida. Qala wa kana Ibn Umar yusalli alaiha thumma yansarif. Abu Huraira anasimulia kwamba Ibn Umar alikuwa kawaida yake anaposalia yeye anaondoka, haendi makaburini. Yani labda anasindikiza kutoka nyumbani mpaka sehemu ya kuswalia, akiswalia anaondoka. Falamma balaghahu hadithu Abi Huraira, ilipomfikia hadithi ya Abu Huraira. Hadithi ya Abu Huraira ni ipi? Ni hadithi iliyotangulia kwamba atakayehudhuria, atakayesindikiza maiti kutoka nyumbani ana qirati moja, atakayesindikiza kutoka nyumbani mpaka sehemu ya kuswalia mpaka makaburini ana qirati mbili. Alipoisikia Abdullah ibn Umar hadithi hii iliyopokelewa na Abu Huraira, akasema akthara alaina Abu Huraira, Abu Huraira ametukithirishia sasa. Sisi tulikuwa tunajua qirati moja, amekuja na qirati mbili, mbona hii habari ni ngeni? Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, fata'adhamahu, akaliona hili jambo ni kubwa kweli, kubwa, qirati mbili, na sisi tulikuwa tunajua kwamba ni qirati moja. Kweli Abu Huraira ana ukweli unayosema. Qala fa arsala Khabbaban ila Aisha yasaluha an qawli Abi Huraira thumma yarji'u ilayhi fayukhbiruhu bima qalat. Akamtuma Khabbab, akamwambia Khabbab, bana nenda kwa Bi Aisha muulize hii habari ya Abu Huraira, hii hadithi ya qirati mbili kweli Bi Aisha ipo hii hadithi, wewe unaijua? Haya kweli ni maneno ya Mtume? Kwa hiyo akataka kuthibitisha usahihi wa haya aliyoyasikia kutoka kwa Abu Huraira kwamba kweli ni maneno ya Mtume, sio kwamba hakuna kuaminiana, lakini hili swala kwake lilikuwa ni kama vile swala geni, na masahaba katika dini kweli wao walikuwa ni wakali. Na huyu Abdullah ibn Umar ndo yule yule ambaye mtu alipiga chafi akamwambia usizidishe. Kwa hiyo yeye alitaka tu kujiridhisha kwamba hii kitu kinachosemwa ni cha kweli. Inawezekana Abu Huraira huyu kasahau, ngoja tukahakiki kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Na hii ilitokea pia kwa Umar ibn al-Khattab, nafikiri alipokuja kugongewa mara tatu. Mgongaji kagonga mara ya kwanza kimya, mara ya pili kimya, mara ya tatu kimya, akageuza akarudi zake. Umar anatoka mtu yule kule anachanja mbuga. Eh bwana njoo, vipi mbona umeondoka? Sema nimegonga mara tatu hujafungua. Sasa nini kimekuondoa kama sijafungua? Akasema kwa sababu Mtume anasema alistidhanu thalathan fa in udhina wa illa farji, au kama qala, kuhodisha ni mara tatu. Ukiidhinishwa ingia, kama hujaidhinishwa rudi ulikotoka. Sasa hii hadithi ilikuwa ngeni kwa Umar. Akaambia wallahi latuqimanna alayhi bayina, utoki hapa, lazima uniletee ushahidi kwamba haya kweli ni maneno ya Mtume, mimi siyajui haya. Kweli akatafuta sahaba mmoja mdogo mdogo tu, akamwambia Umar, haya kweli ni maneno ya Mtume. Kwa hiyo kesi ikaishia hapo. Na ndicho alichofanya Abdullah ibn Umar, akamtuma Khabbab radhiallahu anhu aende kwa Bi Aisha radhiallahu anha akamuulize haya tuliyoyasikia kwa Abu Huraira ya qirati mbili yana ukweli? Qala wa akhadha Ibn Umar qabdatan min hasa almasjid yuqallibuha fi yadihi hatta raja'a ilayhi ar-rasul. Wakati huo Khabbab ameenda kwa Bi Aisha, Abdullah ibn Umar akachukua baadhi ya vijimawe kidogo, kama vile akawa anachezea mawe pale msikitini, akiwa anamsubiri yule aliyemtuma aje na jibu. Faqal, alipokuja akasema, qalat Aisha, amesema Bi Aisha nilipomuuliza, sadaqa Abu Huraira, alichokisema Abu Huraira ni cha kweli. Qala fadaraba Ibn Umar bilhasa alladhi kana fi yadihi al-ard thumma qala, Ibn Umar akachukua vile vijimawe alivyokuwa navyo akavitupilia mbali, kisha akasema laqad farratna fi qararita kathira, tumepoteza makarariti mingi, tumepoteza qirati nyingi sana, tumepoteza ujira mkubwa. Tulikuwa tunaishia tu kuswalia tunaondoka, kumbe ukisindikiza hapa tena mpaka makaburini unajikiratu jengine. Kwa hiyo tumepoteza makarariti mengi kweli kweli. Qala fabalagha dhalika Aba Huraira, hii habari ikamfikia Abu Huraira kwamba Ibn Umar alihakiki yale aliyoyapokea kutoka kwa Bi Aisha. Faqala, akasema innahu lam yakun yashghaluni an rasulillahi safqatu suq, mimi nimekuja na hivi vitu adimu ambavyo kina Ibn Umar alikuwa hawavijui. Sasa mimi sikuwa nashughulishwa na biashara. Sasa kama vile na yeye anajimwambafai kwamba alikuwa na material. Innahu lam yakun yashghaluni an rasulillahi safqatu suq, sikuwa nashughulishwa kukaa na mtume na biashara, wala gharsul wadi, wala ukulima, yani kulima mitende, wala ukulima. Inma kuntu alzamu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam likalimatin yuallimniha wa liluqmatin yut'imuniha, mimi nilikuwa nabaki na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili nijifunze kwake, na kana kikubwa ni kupata tutongi ya kuniendelezea maisha yangu, sikuwa na makuu mimi. Faqala lahu Ibn Umar, Ibn Umar naye baada ya kufikiwa na hizi habari na hii kauli ya Abu Huraira akasema, anta ya Aba Huraira kunta alzamana li rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa a'lamana bihadithi, wewe Abu Huraira kweli ulikuwa unakaa sana na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na unazijua zaidi hadithi na maneno ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo riwaya hii ya Abu Huraira la shaka ina baadhi ya ziada ikiwemo haya aliyosema Abdullah ibn Umar na kujutia kwa kupoteza fadhila nyingi kwa kuto kuendelea kumsindikiza maiti mpaka kufika makaburini na kumaliza mazishi. Qala wa ziyadatu al-akhira, na hii ziada ya mwisho sarihatun, iko wazi bi anna Ibn Umar radhiyallahu anhu ittasala bi nafsihi bi Abi Huraira, iko wazi kwamba Ibn Umar aliwasiliana moja kwa moja na Abu Huraira, wa yuayiduhu ma fi riwayatin li Muslimin wa ghairihi bilafdhin, na haya tuliyoyasema yanasapotiwa vile vile na riwaya iliyopo katika Sahihi Muslim pamoja na sehemu nyingine. Faqala Ibn Umar, akasema Ibn Umar, Aba Hirrin, ewe Abu Huraira. Aba Hirrin ndio huyo Abu Huraira. Undhur ma tuhadithu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hebu angalia unachosema kutoka kwa mtume. Hii mambo ya qirati mbili mbona kama sisi hatujasikia? Hebu kidogo punguza spidi. Faqama ilayhi Abu Huraira hatta intalaqa bihi ila Aisha. Abu Huraira yeye mwenyewe akaenda mpaka kwa Bi Aisha akiwa na Abdullah ibn Umar. Hii ni riwaya nyingine. Akamwambia, ya umma almu'minin unshuduki billahi au anshuduki billahi asami'ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, e mama wa nakuomba kwa Allah, hebu tueleze ulimsikia mtume anataja hii hadithi? Alafu akaitaja. Faqalat, akasema Bi Aisha, Allahumma na'am, ndio. Faqala Abu Huraira innahu lam yakun, alafu akaendelea na mazungumzo na riwaya ya hadithi. Kwa hiyo hii riwaya ya kwanza inaonekana Umar au Abdullah ibn Umar alimtuma Khabbab ibn al-Arat, na hii riwaya ya pili inaonekana Abu Huraira alienda mwenyewe. Sasa kipi ni kipi hapa? Ndio maana Sheikh anasema fadhahiru hadha kullihi yukhalifu riwayata annahu arsala Khabbaban ila ibn Umar. Hii riwaya ya pili dhahiri yake inapingana na riwaya ya kwanza kwamba Abdullah ibn Umar alimtuma Khabbab kwenda kwa Bi Aisha. Qala wa jamaa al-Hafidh ibn Hajar baina ar-riwayatayn, lakini al-Hafidh ibn Hajar amezikusanya hizi riwaya mbili akatupa udadavuzi hapa kwa kusema bi anna ar-rasula lamma raja'a ila ibn Umar yukhbiru Aisha, kwamba yule Khabbab aliyetumwa na Ibn Umar baada ya kurudi kwa Ibn Umar Balagha dhalika Aba Huraira, Abu Huraira alipata hizi habari. Famasha ila ibn Umar faasma'ahu dhalika min Aisha mushafaha. Abu Huraira akaenda kwa Ibn Umar, wakaongozana na Ibn Umar, wakaenda moja kwa moja kwa Bi Aisha kwa mara nyingine, ili wakasikie jibu la Bi Aisha mubashara. Kwa riwaya zote mbili ni sahihi na inawezekana tukio kama alivyoeleza Ibn Hajar limetokea kwa namna hiyo. Kwanza Ibn Umar kamtuma Khabbab, lakini baadaye Abu Huraira alipopata hizi taarifa akaja tena kwa Ibn Umar, wakaongozana mguu mosi mguu pili mpaka kwa Bi Aisha ili akasikie mwenyewe ana kwa ana. Qala wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu hadithun akhar fi fadli shuhudi aljinaza, lakini vile vile Abu Huraira amepokea hadithi nyingine inayoelezea fadhila za kusindikiza maiti. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abu Huraira anasema amesema Mtume sala na salamu zimfikie, man asbaha minkum alyawma saiman, ni nani leo aliamka akiwa amefunga? Anawauliza masahaba. Qala Abu Bakr ana, Abu Bakr akasema mimi nimefunga leo, mashaallah alayk. Qala man aada minkum alyawma marida, bwana Mtume akauliza tena, nani leo kamtembelea mgonjwa? Qala Abu Bakr ana, Bakr akasema mimi. Masahaba wapo wote takriban, kina Umar ibn al-Khattab wapo hapa. Man shahida minkum al-yawma jinazatan, nani leo kasindikiza maiti? Qala Abu Bakr ana, Bakar akasema mimi. Watu kimya. Qala man at'ama al-yawma miskina, nani leo kamlisha maskini? Qala Abu Bakr ana. Bwana Mtume akasema, Abu Bakar akasema ni mimi. Maswali yote hakuna wa kujibu zaidi ya Abu Bakar. Qala sallallahu alayhi wa sallam, majtama'at hadhihi al-khisal fi rajulin fi yawmin illa dakhala al-janna. Hayatakusanyika haya mambo ya kheri kwa mtu ndani ya siku moja isipokuwa ataingia peponi. Yaani siku hiyo umefunga, umemtembelea mgonjwa, umesindikiza maiti, umemlisha maskini. Bwana Mtume anasema haya yakifanywa na mtu mmoja ndani ya siku moja, basi ataingia peponi. Ashahid man shahida minkum al-yawma jinaza. Katika hayo ambayo yakifanywa siku moja na mtu mmoja itakuwa ni sababu ya kuingia peponi, limo vile vile kusindikiza maiti. Kwa hiyo hii inaonyesha ukubwa wa fadhila na wingi wa thawabu katika kumsindikiza maiti kwa daraja zake hizo mbili, ima iwe ni qirati moja ama iwe qirati mbili kwa yule ambaye atasindikiza mpaka mazishi kumalizika. Leo tukomee hapa ili dakika chache zilizosalia turudi katika mlango uliotangulia wa takfinu almayyit. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.